Mara nyingi hili swali watu wengi sana walikuwa wakiniuliza, lakini nilikuwa bado sijalipatia jibu. Haswa wadada wengi sana wamenitumia message na comment nyingi sana na kuniulizia hili swali kwamba hivi kumwita mtu mpenzi wangu, yani kumwita mtu mpenzi wangu ni lazima niwe nimefanya naye ngono ama nimefanya naye tendo la ndoa? Ni lazima kuwa na mpenzi ambaye sijashiriki naye tendo la ndoa alafu akawa mpenzi wangu, akanihudumia, akapata mahitaji yote? Ni lazima mpaka afanye tendo la ndoa ndiyo anihudumie ama awe mpenzi wangu? Ishu iko hivi. Yani ishu kubwa iko hivi. Ni kweli kabisa inawezekana kwa kuwa na mpenzi ambaye hujafanya naye tendo la ndoa au ukawa na mchumba ambaye hujafanya naye tendo la ndoa. Swala mchumba ni mtu ambaye amekuchumbia, amekuja kwenu, ametoa mahali, ametoa barua, kisha au ametoa mahali, kisha tunasubiri tarehe za ndoa. Huyu ni mchumba wangu. Hata watu wakija pale nyumbani wanasema huyu ni mchumba wa mtu. Lakini mpenzi ni yule ambaye tumekutana barabarani, tumetongozana mimi na wewe, tumekubaliana, kisha tunaingia kwenye hatua ya pili ya kuingia kwenye nini? Kwenye uchumba. Sasa ugumu unakujaje? Maswali ya watu wengi yako hapa. Je, ninaweza kuwa na mpenzi ambaye sijafanya naye tendo la ndoa ama sijafanya naye ngono? Kwa karne hii ya sasa hivi ni ngumu sana. Yaani kwa sasa hivi ni ngumu sana. Kuna watu wanaume wa design tatu. Sasa hapo nataka niwachambue kidogo, najua wanaume wengi mtanitupia sana madongo, lakini ukweli ndio huo. Kuna wanaume wa design tatu, na hawa wanaume kila mmoja ana ulevi wake. Yaani hawa wanaume kila mmoja ana ulevi wake. Ni asilimia chache sana ambao unaweza kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi asiombe masuala ya tendo la ndoa. Yaani asigusie kwenye masuala ya tendo la ndoa au asigusie masuala ya ngono. Lakini nusu na robo utakayokutana naye akikutongoza leo, utamhudumia, atakuhudumia, atakuhudumia, lakini mwisho mwisho atakuita nyumbani ili akamilishe tendo. Na ukimkatalia mara ya kwanza, mara pili yeye amekuacha. Hana mpango na wewe. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi wana mapungufu tofauti tofauti, wana maulevi tofauti. Kuna mtu ana ulevi wa kuvuta sigara. Yaani anapokuwa na stress, anahitaji kujifariji, anahitaji kitu chochote, anakimbilia kwenda kuvuta masigara. Anavuta masigara, anavuta sigara, akili yake inakaa sawa. Kuna mwingine ana ulevi wa pombe. Anapokuwa na stress au changamoto hata ndogo, anakimbilia baa. Anakunywa pombe, akili yake inafanyaje? Inakaa sawa. Kuna mwingine anakula madawa ya kulevya. Kuna kila mtu na changamoto zake na ulevi wake. Sasa kuna huyu ambaye yeye ulevi wake ni ngono. Yaani anapokuwa na changamoto kwenye kichwa chake, anatafuta mwanamke ambaye ata refresh ubongo wake. Anatafuta mwanamke chapchap, apige naye show, au sasa akiwa na mpenzi wake ndio hivyo atakuita njoo ghetto. Ukija ghetto atapiga show na wewe za kutosha tu, utaondoka. Wewe unaweza kuchukulia huyu mwanamume ananipenda kweli, kumbe yeye ni sehemu ya ulevi wake. Yaani ngono yeye ni sehemu ya ulevi wake. Kwa hiyo tunatofautisha ulevi na mapenzi. Wewe unachukulia da, nimepata mwanamume poa sana, lakini kumbe yeye ni sehemu ya ulevi wake. Yaani ulevi wake ni ngono. Huyo sio mwanamume sahihi kwako. Ukimwona mwanamume mara ya kwanza ameomba tendo la ndoa ukamkatalia, akakomplaini, basi tuachane mimi na wewe hivi, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu unamkatalia, ametulia fresh bwana, haina shida, hiyo sio sababu za msingi. Huyu mwanamume muangalie jicho la pili, na anakuhudumia kama kawaida, kama mpenzi wake, kisha akiwa na mikakati ya mbele kuingia kwenye masuala ya nini, ya uchumba, na anakuhudumia. Mheshimu sana huyu mwanamume. Lakini wanaume wengi walio wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kupata faraja ya ngono tu, si mapenzi. Yaani kupata faraja ya ngono tu. Sasa changamoto inakuja wapi? Huyu mwanamume ambaye yeye ana ulevi wa ngono, kuhandle situation zake ni ngumu sana, kwa sababu kwenye nyakati ngumu ambazo unapitia, huyu muda wote anatafuta mtu wa ziada wa chapu, kwa sababu ulevi wake huyu uko kwenye ngono. Swali, unamtambuaje mwanamume mwenye ulevi wa ngono na asiye na ulevi wa ngono?
Nitakuja kwenye kipindi changu cha pili, nitakuelekeza na hisi jibu lako umelipata sahihi kabisa kwamba unawezaje kuwa na mahusiano na mwanamke au mwanamume kabla hamjaingia kwenye tendo la ndoa, hamjaingia kwenye kufunga naye ndoa. Je, naweza kumuita mwanamume mpenzi kama sijawahi kukutana naye kingono? Anaweza kuwa mpenzi wangu kama sijawahi kukutana naye kimwili na akanihudumia akanisaidia? Ukweli ni kwamba huyu mwanamume anatakiwa kuhudumie kama amekupenda, kwa sababu swala la ngono linakuja baadaye, baada ya mapenzi. Amekuona, amekupenda, akakufuata, nahitaji uwe mpenzi wangu, uwe mchumba wangu, baadaye tuwe mke na mume, ili tuwe baba na mama. Maisha yanakuja wewe baba na mama, kwamba huyu mtu amekupenda, ameanzia moyoni, kwamba yeye hajafata mwili wako, hajafata ngono kwako. Lakini yule amekuita leo, amekutongoza leo, alafu leo hii kesho, njoo geto basi tukutane gesti fulani. Huyu amefuata ngono tu kwako, sio mapenzi. Na wanawake wengi wanapoteana hapo. Anapata mwanamume anamtaka kufanya naye ngono, yeye anachanganya. Yaani wengi wanaumia na kulia kwa sababu wanachanganya ngono, mapenzi na upendo ni vitu viwili tofauti. Kwamba wanaume wengi wanafata kwenye mili ya wanawake kwa sababu ya kufata nini? Ngono. Amekutongoza mara kwanza, ya pili, njoo geto, njoo sehemu fulani, njoo gesti. Ukimkatalia wewe na yeye mkataba umeisha. Lakini swala bado tutalichambua kiundani zaidi. Nitatafuta wataalamu wa mahusiano ambao wanauelewa mkubwa zaidi wangu, wanaweza kutuchambulia, je, inawezekanaje kuishi na mwanamke, kuwa na kumuita mpenzi kama sijawahi kufanya naye tendo la ngono? Je, ninaweza kuwa na mpenzi wangu ambaye sijafanya naye tendo la ngono? Naweza kumuita mpenzi? Niishie hapo, namba zangu zinapita hapo. Kama una maswali, una maoni, una chochote cha kuzungumza, chukua namba zangu, njoo WhatsApp tuzungumze, tujadiliane kwenye hili swala. Ni swala pana sana.